Naambia fundi gako okay yage arali gako okay okay ni kesho kutwa kwamba katajenga yake kesho ikose watu wa kulala, sababu itakuwa nyumba kubwa. Eh? Ni gani ingine mmeanza kukumbuka sasa? Ndio maana Biblia inasema enda uulize wanyama. Kama unataka kuwa mwanamuziki, enda uwasikilize. Hata utapata tune ya wimbo, my friend. Utapata tune kutoka kwa wanyama. Tuko pamoja ama mmepotea? Ama mlitaka mambo gani? Unajua naweza kuwa nimetoka nje ya Biblia. Maana huyu Mungu ni wa ajabu. Biblia imesema waulize hao nyuni wa angani, nao watakufundisha. Ni nani ambaye hajui kwamba ni Mungu aliyewaumba? Na kwa sababu ya shukrani hizo za uimbaji, by the way, wale watu wanaishi maisha marefu ni waimbaji. Ukitaka kuishi maisha marefu, watu wanakuuliza nani nini unakula siku hizi? Wanafikiri ati kuna vitu unakula. Hakuna, ni uimbaji. Kwa sababu unapokuwa mtu wa kushukuru, hata kadege hapo kakiamuka kashukuru, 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 kakitoka kanapatana na jamaa alienda Mikinduri kununua mchele, na jiani kwa bahati mbaya anaanguka inamwagika. Usiibie ndege, sio wewe umewaibia, waliamuka kujua vile atadiru nao. Na sasa alidiru na mwanaume anatoka kununua mchele, unakasirika, unajaribu kuokota, haiokoteki, hata ati unaokota mchele unaacha kwa sababu kaliamuka kusifu Mungu. Watu wa Mungu tuko pamoja. Sijui kama mnashika ama hamshiki, lakini hata msiposhika, mimi si kile ya muhimu sana ni kwamba pesa. Hapo kwa pesa. Pesa ndio tunataka, watu wa Mungu. Hii maneno yote ni ya kutoa pesa mifukoni mwenu, kwa sababu hata wewe ukija hapa uswete alafu uanze kuniletea 200, hata wewe ujishangae mwenyewe. Sasa watu wa Mungu tuko pamoja. So Mungu amesema tuulize ndege wa angani. Hiyo ni moja. Kuna kadege kingine mnajua hapa? Kanasema aje?
Bike yangu.
Oh, hapa kana ikiango. Baikiango. Baikiango. Ah, kumbe hata huku kako. Watu wa Mungu nasikia. Sasa ni vizuri kusikiliza hutu tundege. Lakini sasa twende kwa samaki. Twende kwa samaki. No, kabla hatujaenda kwa samaki kuna kidege kingine kinaitwa penguin. Penguin inakaa kule kwa barafu, sehemu ya barafu kabisa, kule ambako barafu inashikana. Inaweza kuwa barafu zito na inakaa hata miezi 5, lakini kakiwa huko kwa barafu hiyo kanataga mayai. Ushawahi kuwekea kuku yako mayai mahali kuna baridi? Vifaranga zilitoka ama zikutoka? Ala, na hiyo ni penguin na si barafu huku kwenu, eh? Sasa haka kanakaa kwa barafu yenyewe na inataka mayai hiyo penguin. Ikitaga ya kike imemaliza story. Watu wa Mungu tuko pamoja? Si mmesikia kuna mtu ana maternity leave? Na kuna uwezekano mume wake yuko hapo. Kwa sababu mama ndiye ako maternity leave. So hii ndege ile ya kike ikitaga yai penguin, ikitaga yai ya kiume inakuja inapokea yai. Inashika yai, inaweka hapa katikati ya miguu penguin. Ile ya kike inaenda. Unajua inaenda miezi ngapi? Hiyo ya kiume itakaa hivyo hivyo for 64 days. Hiyo ni miezi miwili. Haiwezi kwenda kutafuta chakula, yai isianguke, imeshikilia na ni kwa barafu. Inapoteza 1/3 ya weight yake ikiwa hapo imeshikilia yai. So after 64 days kifaranga inatoka. Ikitoka ya kiume inarudi, ya kike inarudi. Zinalea mtoto pamoja. Mungu angeleta hiyo ndege huku kwa Wameru kwa sababu Wameru hata ukimwambia niangalilie hiyo maziwa anaangalia. Na inamwagika. Na mama akirudi anakuambia si nilikwambia uniangalie, ndio ninaangalia. Watu wa Mungu tuko pamoja. Enda uwaulize ndege wa angani. Nao family life watakufundisha. Wengine wanapenda mke mmoja, hao ndege. Na akifa wakati umeua kama jiwa, umeiharibia maisha, inakaa hivyo single, single kama Hana. Hana ile wa Biblia. Alikuwa mjane miaka ngapi? Hamjui? Enda usome kitabu cha Luka 2. Sitawafundisha kila kitu. Hiyo tumemalizana nayo. Kuna ndege nyingine, hii si ndege. Tumeulizwa tuulize samaki pia. Samaki wa baharini. Samaki anaitwa dolphin.
Dolphin anaogelea huko kwa maji, na unaweza kufikiria kwa maji kwamba hauwezi kujua mwenzi wako. Inapata ya kike, ndio ile ya kike kwa mbali naiona, inaanza kutoa sauti. Inapotoa sauti, inaweza kutoa sauti tofauti tofauti kama 400. 400. Na hizi sauti inatoa si kwamba ni kutoa tu. Inataka kuambia ile ya kike kwamba ni mistari, inaweka mistari. Inaitwa seducing dance. Inaimba. Ili uone muziki ni wa muhimu, watu wa Mungu. Inaimba huko kwa maji. Ile ya kike ikifurahishwa na muziki zinaandamana zote pamili, zitakaa mpaka kifo kitakapowatenga. Anyway, si mambo ya family life. Bado tuko kwa muziki. Sioni muziki. 400 sound sio muziki ni nini? Alafu wewe unawekwa bass, unaanza kutoa baritone. Huwezi kutrain hata sauti moja hapo kwa hiyo bass, ama unabebwa na soprano. Si kuna watu wanabebwa na soprano? I hope hawako hapa. Lakini huyo ni Mungu anatuambia enda uwaulize hao wanyama. Na hii watu wa Mungu ni tukiwa na shukrani. Na huwezi kuwa na shukrani kama hujajifundisha neno la Mungu. Ndio maana Wakolosai 3:16 inasema, nataka usikie ili uweze kutoa sauti kama hizo. Utafanya nini ili uweze kutoa sauti kama hizo? Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo
Inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
na likae kwa wingi ndani yenu. Endelea.
Katika hekima yote,
Katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu,
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Nakumbuka Mayanti alilala, lakini saa zingine angeamka aseme Thagana ni rũĩ rũruma rwatwarire njamba citũ. Sikujua hiyo Thagana hata iko wapi, lakini siku hizi nimeivuka mara nyingi. Nikivuka Thagana nakumbuka kumbe ni hii mto Mayanti alikuwa anafanya nini, kwamba hiyo mto ilibeba jamba. Jamba ndio mnaita nini hapa? Yeah? Hapana. Acha niwaambie anaitwa nani? Raingo. Yes. Watu na nyinyi jamba. Mnataka kunichanganya. Hamwezi. Maana Raingo yetu yule gavana wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Munya. Munya alikuwa Raingo yetu, alafu unaniambia jamba. Hakuna jamba nyinyi. Mnachanganya, mnataka kuharibu Kimeru. Ama hiyo ndio inawezekana labda ningetigania iwe, lakini si Munya ni Mutigania. Watu wa Mungu. So Raingo. So huyu wimbo ulikuwa unasema kwamba hiyo mto ilibeba Raingo zetu. Of course ni wakati wa Mau Mau wanaimba nyimbo hizo. Na nyimbo hizo unakuta kwamba hakunifundisha, lakini kwa kusikiliza bado ninaweza kuzikumbuka leo kwamba na mambo mengine yaliimbwa zamani hizo ambayo yalikuwa yanafikisha ujumbe. So tumeambiwa na sisi tukitaka kuimba mambo kama hayo, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Ili nyimbo ambazo tunaimba, unajua unaweza kusikiliza kwaya na ujue hii kwaya ina ugomvi mingi, maana nyimbo ambazo wanaimba ni za kukanyangana. Unajua hii ni kwaya haijaenda mbali sana, wako hapo wakikanyangana, wakikanyangana. Lakini kwaya zile ambazo zinatoka, unasikiliza nyimbo kama ya Kasulu VOP kwaya, wanaimba mnyama. Umesikia hiyo wimbo ya mnyama? Si mnasikia hao watu wanaimba vizuri? Unajua Kasulu VOP kwaya? So hata wewe kama kwaya ukikula neno, si unasikia hata wanasema kula neno, kula neno, kula neno. Ukikula neno lazima utatokea na kawimbo uko ndani. Hauwezi kukula neno na kawimbo kakose kwamba wewe unaimba nyimbo za kwaya zingine. Kwa hivyo secret ya kuwa mwimbaji, secret ya hizo ndege, kuna practice ambazo zinafanya huku mchana unasikia kama zinatoa sauti hizo tena. Labda zifike mahali ambapo Kuna kitu zimeona, na sauti ambayo zinatoa mchana ni tofauti na ile zinatoa asubuhi. Kwa hivyo utasikia tukukuku, ujue kwamba kuna kitu kinaonekana. Either zimeona nyoka ama kuna kitu zimeona ambayo sio ya kawaida, inaoni wengine. Kwa hivyo tujue kwamba tunaenda na wakati, maana Mungu wetu ni wa wakati. Kile kitabu cha Genesis 1 verse 14 inasema nini?
Mwanzo
Mwanzo 1:14.
1:14 anasema,
Yes.
Mungu akasema, na hiyo mianga katika anga la mbingu
Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu.
ili itenge kati ya mchana na usiku,
Hiyo mianga itenge kati ya mchana na usiku.
nayo iwe ndiyo dalili na majira usiku na miaka.
Watu wa Mungu, hiyo mianga iwe ndiyo dalili na siku na miaka.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi.
Itie nuru juu ya nchi.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivi. Unajua mianga hiyo ambayo inazungumziwa hapo, watu wa Mungu? Wengine wanakimbia na mwanga mmoja, Waislamu wamekimbia na mwezi. Lakini Mungu anazungumza kuhusu mianga miwili. Na hii mianga miwili ilikuwa ina set season. Hiyo mianga ndio ina set season ya Sabato. Hiyo mianga ndio ina set season ya ile miaka walikuwa wanasema baada ya miaka 7 achia shamba lako. Kwa hivyo wanahesabu, wanaongozwa na hiyo mianga miwili ambayo imeandikwa hapo. Wanajua ni mwaka wa 7, ni mwaka wa kuachilia huru kama una mateka nyumbani. Wanahesabu mwaka wa 50, wanajua kama nilikuwa nimechukuliwa shamba langu na mtu amekaa na shamba hilo, ni wakati wa kurudisha hilo shamba kwa mwenyewe. Kwa hivyo mianga hii saa zingine ili tumuelewe Mungu tutarudi katika mianzo. Tuanze katika mianzo, tuanze kumuelewa Mungu. Tutakapoelewa Mungu tutunge nyimbo ambazo zinaweza kubeba ujumbe ambao utakuwa ni ujumbe tofauti. Sisi si wa kuimba nyimbo tu kwamba inua Yesu ama hizo kura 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 neno kura neno. Hatuimbi nyimbo za hivyo watu unakaa kwa chorus. Tuna nyimbo, ujumbe ambao tumebeba hapa. Hata ujumbe wa malaika watatu peke yake katika Revelation 14 from verse 6 unatosha kuwa na wimbo. Mtu akisikiliza aulize. Hatujaiba hata nyimbo za farasi wale ambao wako katika Revelation. Hatujaiba nyimbo hata katika mihuri ambayo iko katika Revelation. Mambo hayo yote yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Kama watu hawataki kuyasikiliza kwa kuwawekea picture roll, tunaweza kuyabadilisha ikawa nyimbo, ikafikia watu, ikawabadilisha, ikawaleta karibu watu wa Mungu. Ili nisikae hapa na mnataka kunipatia pesa. Wengine wameanza kunikasirikia, kwani huyu hatuitishi pesa? Ninawaitisha tu, msijali. Lakini kuna nyimbo mbili. Wakati wote Mungu anapotaka kufanya tukio kubwa, tukio kubwa linapotaka kufanyika katika ulimwengu huu, anatumia nyimbo. Na hii ni kitu ya ajabu sana na unafaa ushike. Wakati wote Mungu anataka kufanya kitu, hata wakati ule wa uumbaji. Kitabu cha Ayubu 38. Nisomee mstari wake wa 7. Nafikiri ni wa 7.
38 mstari wa
Mstari wa 7. Sikia, baada ya Mungu kumaliza uumbaji kulienda nini?
7. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
na wana wote wa Mungu wakapiga kelele kwa furaha.
Au
Asante, hata usiende, wakitaka wasome hiyo Zaburi 38. Ni Ayubu anaulizwa na maswali na Mungu anaulizwa, ulikuwa wapi nilipokuwa naweka misingi ya ulimwengu huu, ulikuwa wapi? Jifunge kama mwanaume kama unaweza kujibu. Ayubu anaulizwa maswali na anaambiwa wakati huo wa uumbaji malaika waliweza kuimba nyimbo. Na kwa hivyo tukio linapotaka kufanywa, Mungu anapotaka kufanya tukio muhimu anaweka nyimbo. Yesu akazaliwa katika hori ya ng'ombe. Nani ana kitabu kile cha uimbaji cha nyimbo? Nisomee maneno yako katika kitabu hiki, katika utangulizi wa kitabu hiki nisomee maneno haya. Haya.
basi katika sehemu ya utangulizi yasema, kamwe sikio la mwanadamu
Yes. Kamwe sikio la mwanadamu halijasikia
alijausikia wimbo ulio mtamu sana kama ule
wimbo ulio mtamu sana kama ule
uliowasisimisha wale wachungaji wa Bethlehemu
uliowasisimsha wale wachungaji wa Bethlehemu
usiku ule Yesu alipozaliwa.
usiku ule Yesu alipozaliwa. Na nataka ushike watu wa Mungu, kama kulikuwa na wimbo Wa kusisimua watu wakati Yesu alipozaliwa.
Kamwe
Kunahitajika kuwa na wimbo utakaosisimua watu wakisubiri kurudi kwake mara ya pili. Endelea.
Kamwe hakutakuwa na wimbo mtamu katika ulimwengu
Kamwe hakutakuwa na wimbo mtamu katika ulimwengu
utakaofikia hata nusu ya utamu wa wimbo ule.
utakaofikia hata nusu ya utamu wa wimbo ule. Lakini si bado kuna nyimbo tunasikia zikiimbwa kama ni Abasi na Warwana wameimba kwetu pazuri nimeshapakumbuka. Inaimbwa mpaka na wale ambao sio Wasabato. Bado haijafikia nusu ya wimbo ule ulioimbwa usiku ule. Rudia hapo.
Yasema hivi, kamwe hakutakuwa na wimbo mtamu katika ulimwengu
Kamwe hakutakuwa na wimbo mtamu katika ulimwengu
utakaofikia hata nusu ya utamu
utakaofikia hata nusu ya utamu wa wimbo ule.
wa wimbo ule.
Endelea.
Kilichoifanya mioyo ya wale malaika kushangaa kupita kiasi
Kilichowafanya malaika wakati ule kushangaa kupita kiasi, kung'ethia.
ni ile mandhari ya mwana wa ufalme na utukufu kulala kama kitoto kisichoweza kujisaidia ndani ya kigoda.
Yaani wanaona Mungu amekuja, amezaliwa kama kitoto, amelala holini, kitoto ambacho hakiwezi kujisaidia. Hiyo ikafanya malaika wale washangae. Kushangaa ni nini? Kuona na meno. Imeisha.
Hapana, bado kujidhili jinsi ile
Kunyenyekea jinsi ile
kwa ajili ya wenye dhambi.
kwa ajili ya sisi wenye.
Wenye dhambi.
Ndio maana tumeimba wimbo ule, tumesema kwamba machozi alitoa, na wewe hata hujatoa. Ni wewe tu unaulizwa, kwa nini siku hizi hatukuoni kanisani? Sasa watu wa Mungu, unajua nilipopata mtoto hakuna mtu alikuja kuniona. Kwani ni sisi ulikuwa unazalia? Ulikuwa na yaani miezi 9 hawezi kubebana na shida zako mpaka tukuje tuone mtoto wako ndio ukuje kanisani. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Hapa, yaani ukilazwa pia tukuje tukuone. Kama tumekuja shukuru Mungu. Kama hatujakuja wewe kuja kanisani. Maana hata sisi kuna mahali hatukuonwa. Kuna mahali hatukuonwa. So ukitafuta excuse lame, those are lame excuses. Ati ukuje kanisa. Oh, mtoto wangu sasa ako grade 3 na sasa unaona wa fulani amezaliwa, wanasema wakashike mtoto na wangu hajashikwa. Yaani sasa tutarudia mtoto wako ambaye hakushikwa, tuje tushike wako sasa, ndio tushike huyu mwingine amezaliwa. Kama hatukushika wakati huo na amekuwa mkubwa, hatujazuia akue. Ni kweli? Si wache yule mwingine naye ashike. So watu wa Mungu, hii gharama ambayo Kristo aligharimika kwa sababu yetu, hatujagharimika hata nusu. Hata leo kwaya wanatuita kwamba tuje tu tushuhudie wakilaunch, na wanatuambia si tukuje tu na kitu kidogo. Alafu wewe unajifanya kwamba hiyo pesa iko mbali sana. Iko mbali sana. Ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie tuelewe kwamba tunafunga historia ya ulimwengu huu, na kama wewe sio mwimbaji na kuna watu wanaweza kuimba, basi tuwasaidie wao waweze kufanya nini? Kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Walete wengine katika zizi lake. Hata mimi saa hii nakimbia kwangu, narudi kwangu nikimalizana na nyinyi, mkinipea pesa na narudi kwangu, kwa sababu nimeacha kwaya ya Tabaza. Imekuwa kwangu for 2 weeks na leo ni climax ya kumalizia mahubiri ambayo tumekuwa nayo pale Liji hapo kwa ofisi hapo. Sasa ni vibaya sana waondoke kama hawajaona mchungaji, hata kama nimehama, sijahama kabisa, bado ni mimi niko kazi Meru mpaka Disemba iishe, bado Waititu wako kazi. Lakini Disemba ikiisha sasa itakuwa territory ya mwingine. Wakati huo nitakuwa nakuja nimenyenyekea, lakini saa hii sijanyenyekea bado, bado niko katika territory yangu, watu wa Mungu. So kuna nyimbo ambazo ningependa tusome, lakini labda kwa sababu ya muda hatutasoma. Lakini wimbo mmoja umeandikwa katika kitabu cha Exodus Kutoka 15. Kutoka 15 ni wimbo ambao unaendana na thimu yetu ambayo tumesoma katika Zaburi 92, Ambao inaonyesha wana wa Mungu walipofurahia, walipoona ushindi uliopatikana, kwa sababu waliona adui zao wakiangamizwa. Na Mungu huyu bado hata sisi anatuahidi katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 kwamba hata yeye atafanya maadui zetu watakaoinuka kinyume chetu waje kwa njia moja, lakini wasabaratike kwa njia saba. Lakini saa zingine watu wa Mungu, hata Mungu baada ya kututendea haya, baada ya kutuongoza mwaka mzima, hatujagharimika hata katika hospitali, hatuna sababu ya kumshukuru. Imagine siku nyingine nimechukuliwa na viongozi wangu wa station wa APM, wakaniambia, "Pastor, kuna familia tunataka kupelekea wheelchair na tunaomba utupeleke." Na tukapeleka wheelchair kwa familia hiyo. Nilipofika nikashangaa, watoto watatu wa familia moja kwa wheelchair. Na hata tukiwa hapo wanaanguka, na sio kifafa, pa mtu anaanguka, maalama ziko kila mahali. Nikasema kwamba kweli saa zingine hata sisi wenyewe hatuna shukrani. Nikifikiri hiyo ni ya mwisho, mama naye ndiye huyu ako hapo, tukiwa hapo unaona tu anatema mate. Ni nini mama? Nimekuwa diagnosed na cancer. Saa hiyo anatuambia niko na mipira. Mipira iko hapo, anakula na mipira. Ndio maana hawezi kumeza mate sababu ya uchungu uko hapa. Mzee naye ni mzee. Watu hawa wako pale Balia. Pale Balia tutakuwa huko Sabato station nzima, tunakusanyika huko kwa sababu ya kusaidia familia hiyo, na tunashukuru kwamba station ya Meru imesema kwamba tukienda huko tujengee hiyo familia angalau kanyumba kamoja. Hatutaondoa matatizo yao yote, lakini tuwasaidie kwa njia moja ama nyingine kuleta furaha. So ona familia, wheelchair tatu, maana mama ana kansa, mzee yuko hapo, kijana yule ambaye anakaa yeye kidogo amesimama bado ni mdogo. Hawa wasichana wamefika umri wao wa kuolewa na hawajaolewa, wako hapo kwa wheelchair. Maisha hayo unaweza kuyaimagine, watu wa Mungu. Lakini nikashangaa vile Mungu anafanya kazi, kwa sababu nilipokuwa hapo nikawaambia Sabato ya kwanza ya Disemba naleta station hapa. Nikifikiri tukifika kwa station watapinga, wakasema hapana pastor, tujenge nyumba. Nikasema asante Mungu. Kila district itoe shilingi 12,000. So tupate 144, na 144 si ile ya Biblia, ni yetu hapa Meru. Twende hapo tuwajengee nyumba. Na hii ndio shughuli watu wa Mungu tuko nayo ya kufanya katika kipindi hiki. Lakini kitu kingine cha ajabu kikatendeka, na mimi nikashangaa Mungu vile anafanya mambo. Maana nilikuwa kwa mazishi moja, mazishi ya mmoja wetu ambaye ameoa kwa Meru East, baba ya Doreen ambaye ameolewa na Gichuki. Tukiwa hapo kwa mazishi, tulipotoka kuomba na familia kwa nyumba, nikapigiwa simu, ala, nikakuta ni Rahim Daudi ananipigia. Pastor Waititu, uko wapi? Siku yako ya kesho iko namna gani? Friday iko namna gani? Nikamwambia mheshimiwa iko sawa. Hapana, PA wangu amepoteza mama. Na akipoteza mama, huyo mama ni msabato, ni wa kule Kerua. Nataka ukamzike. Nikamwambia Rahimu, mimi huko sio kwangu. Hiyo ni territory ya mwingine. Huko mwingine anaweza kufanya hiyo kazi. Akaniambia hapana pastor, nilikuwa huko Monday. Nikaambia hao watu kwamba nitakuja na pastor wangu. Naona hata mimi ni pastor wa Waindi. Watu wa Mungu, sasa ikabidi twende na tukaenda. Na nilipofika huko nikakuta ni jirani tu, jirani wa hapo mahali ambapo tutaenda Sabato. So kwa mazishi niliposimama kuhubiri nikawatangazia kwamba tarehe 6 Disemba tutatembea hapa kwa mzee anaitwa Robert Kanyamo kwa sababu ya kumsaidia. MCA sijui anaitwa Makorogosho ama anaitwa nani? Makorogosho akasema hata mimi pastor nitakuja. Hiyo familia tumewapea tank, lakini hiyo siku nitakuja. Rahimu ameniambia nitakuwa Uingereza, lakini huyo huyo PA nitamtuma. Watu wa Mungu, kumbe saa zingine ni sisi tu tuanze kitu. Uoga huu mko nao watu wakigoshwa, hata sisi tunashindwa mnatoa wapi? Kwa sababu waoga namba 1 hawataingia mbinguni. Shilingi 3,000 hapana. Mjitahidi kidogo. Ama kugoshwa ni mahali kavu kuliko Kalemaiga. Watu wa Lugoshwa nyinyi. Mmeambiwa na pasta hapa, nikisikia na hii masikio yangu nikiwa nje kwamba hapa kwenu hata ukiweka miwa kwa fence hivi hivi inashika. After some day unauza. Watu wa Mungu, tutembee vizuri kama Wasabato.
Watu ambao wanajua Mungu wao na watafanya maajabu, maajabu. Imagine watu wa Mungu. Sijui kama mnashika Rahimu ni Muislamu. Anasema Pastor Waititu njoo ufanye hii shughuli. Maana yeye amefika mahali ambapo hawezi kufanya hiyo, na akaja na mke wake. Sasa mke wake alipokuja, ninaambiwa na Dorothy Wanjiru kwamba kila siku wanatangaza walikuwa wanamtangazia kwa ofisi huyo pastor wenu, huyo pastor wenu. Nikamwambia Rahimu, nilipompigia nikamwambia sasa nataka kubatiza huyo mke wako. Akaniambia pastor huyo hawezi kubatizwa, labda unibatize mimi. So nilifika kubatiza Rahimu. Nitawaambia watu wa Mungu. So lakini kile ambacho nasema watu wa Mungu, tusijifanye hapa comfortable. Tunaimba nyimbo ambazo tunaziimba wapi? Hapa kanisani. Tutoke huko nje, maana kwaya nazo ni za ajabu. Kwaya ni za ajabu. Hizi kwaya unaona hapa. Lakini nikiwaambia hiyo mtatoa kweli. Acha niachane na hiyo, usinilete down. Lakini kwaya ni za ajabu. Mungu wa mbinguni atubariki. Aweke nyimbo ndani yetu na tujifundishe kutoka kwa wanyama, ndege wa angani na samaki wa baharini. Tusikilize ardhi, tujue nyimbo ambazo zinaendana na wakati ambao tuko. Tusijiunge na nyimbo zile ambazo zinaimbwa na dunia, maana saa hii hapa ukitaja tu wa Muthende hakuna mtu ajui wa Muthende, na hata si wa hapa. Zinakaa kama ndizo na zingine zinaitwa tigetiro. So watu wa Mungu tuachane na hizo nyimbo, tutunge zetu, tuache kubebwa na ulimwengu, tubebe. Ni wangapi wanasema kwamba watakubali kubeba ulimwengu, sio kubebwa na ulimwengu? Kwa ishara ya mkono. Mtakatifu Mungu utupendaye sana, uishie mahali pa juu mbinguni na katika mioyo wanaokupenda, tusaidie kuhesabu mibaraka moja baada ya mwingine, kwamba kwa mwaka mzima umetulinda na tuko karibu kuona mwaka mwingine wa 2000. Kristo tusaidie tuwe na shukrani, hata tuje mbele yako na shukrani, tukushukuru kwa sababu ya makuu ambayo umetenda, na ili Kristo jina lako liweze kutukuzwa. Tuko hapa kwa sababu ya waimbaji. Kristo, watu hawa ni watu wako, wazungumzie hata kabla hatujawaitisha, walete kwa moyo wa hiari na kujipendeza. Siku hii ikaweze kuwa siku ya kufana kwa utukufu wa jina lako. Ni ombi letu, na tunajua utatenda zaidi ya hayo, na zaidi utatusamehe dhambi na makosa, utuandae kwa ufalme wako unaokuja, katika jina la Yesu Kristo Bwana na mwombezi wetu. Amen. Watu wa Mungu, sasa tuko kwa headquarters.